Uongo sana. Yaani tunaregretter kuona kama ba autorités yetu waanza kusema vitu vyenye bakuverifie mambo. Sisi tunasema kama watu wiko wengi, sababu kwa kusema kweli bateau ilipeleka watu zaidi ya 500, zaidi ya 500 personnes ndio walipelekewa mwile bateau, na wakati bateau inapeleka inakuwa bateau mbili inabeba watu mara mingi, lakini kwa hiyo turi bateau moja ndio ilikuwa. Hao watu wote walikuja kutoka Numbi, kutoka Kalundu, kutoka pale Minova, Bweremana, Kishinji, Mulala, Bwisha, wote waliteremka pale kuingia mu bateau. Unaweza kufikiria kwenye zaidi ya watu 500 naingia ndani ya bateau, kisha banazama, kunapatikana watu kama 50 na ngapi ndio wanaokolewa, na wengine wengi, wengine wote ndasema beko ndani ya maji mpaka sasa, sababu bateau haikumwanga watu, lakini bateau ilizika watu ndani ya maji na wote wangali ndani ya maji. Tunasema zaidi ya watu 400, zaidi ya watu 400 biko ndani ya maji na wamekufa wote. Yaani ile habari ambayo ilisemea kwamba watu 23, watu huyo ni mtu wa uongo sana, na tena ametulisha sisi tena zaidi na zaidi. Tunalia tena kwa ajili ya yule mtu, sababu ni mtu mwenyewe anapaswa kuitwa ajustifie ile 23 alisema kama njoo ilizama, alitosha wapi? Si njoo wenye watu. Mimi pekee pekee kwanza binafsi nina watu 27 ndani ya maji, watu 27 ndani ya jamaa kipekee pekee tu, bila kuangalia mgini, bila kuangalia nyingine ngambo na ngambo. Sasa 23 nasema kama tuna hukumu hiyo jambo la uongo sana. Watu ni wengi zaidi ya 400 bangali ndani ya maji, ndani ya maji, na tunasema kwamba huyu alisema ile vitu ni vitu yake, ni mamontage zake, ni kudanganya watu, sie njo benye watu. Mimi narudia tena kusema kama mimi mwenyewe niko na watu 27 ndani ya maji benye nimehesabia. Sasa anasema 13 na tunachoka make wangu ikiwa alisema tatu watu baine, ni muongo ule mtu.
Utuambie nini serikali ifanye leo?
Tunataka kusema na serikali yetu, sababu mpaka sasa tunakutana kwamba serikali imetuachilia mpaka sasa tunasema, sababu tangu jana saa 4 mpaka sasa tunafika tena saa 4 hatuoni serikali hata mmoja anafika hapa. Tuko tu si wenyewe tunalia machozi, wengine wanazimia, wengine vitu mingi mingi sana. Ye tunaomba kwa serikali ijitahidi, ni droit yetu sisi kama vile raia. Tunaomba watafute mécanisme yote iwezekanavyo. Kitu ya kwanza watoshe kwanza ile bateau ndani ya maji tupate mili zetu. Kitu ya pili, wale watu waende wazikwe makwao, makwao. Hatusema kama wakamate watu wabebe kama wapi wabebe wapi, hapana. Tunaomba wale watu baende bazikwe ba Minova kule Minova, ba wapi kule, kila watu bazikwe kwa nafasi yao. Kitu ya tatu tunahitaji kwa haraka iwezekanavyo, kwa haraka tunasema barabara ya Minova Goma ifunguliwe, ile barabara ifunguliwe. Yaani kama government itashindwa kuifungula, sisi raia wenyewe, si ex hapa tutatembea mwale barabara na tutajifungulia hayo. Ndio tunasema kama tunahitaji kwamba wafanye jitihada yao yote, isikuwe juma wala majuma, hapana, sababu tutaikala si pekee pekee na tutembea mwele barabara. Sisi tuko wa civil, mambo ya vita tunakutana kama ni politiki iko ndani, tunaona kama tunakufa burebure si wengine, na tutembea mpaka hivi mpaka siku gani? Tunasema kama ile barabara tunaomba government yetu kwa haraka sana, tunasema kwa haraka sana, hatubembeleze, ni haki yetu. Kwa haraka sana barabara ifunguliwe, na kama waifungule wenyewe, tutajitahidi saa vile raia sisi wenyewe tutafanya mbinu ziwezekanavyo na tuone jinsi ya kupita mule barabara, sababu ni droit yetu si kama vile raia.
Asante. En français, c'est bon? En français.
Ça va.
Le gouvernement avance un bilan de 23 personnes décédées dans le naufrage. Quel commentaire vous placez par rapport à cette
Oui, de prime abord,